Mawaziri wa mambo ya kigeni wa Uingereza na Ufaransa wameelezea wasiwasi wao mkubwa juu ya hali ya kiutu kwenye ukanda wa Gaza katika wakati Israel imetanua kampeni yake ya kijeshi kwenye mji wa Deir al-Balah uliopo katikati mwa ardhi hiyo ndogo ya Wapalestina. Shinikizo na lawama ya kimataifa vinaongezeka dhidi ya Israel huku pakiwa hakuna ishara ya kupungua kwa mashambulizi ndani ya ukanda wa Gaza. Zaidi anasimulia Rashid Chilumba.
Waziri wa mambo ya kigeni wa Ufaransa Jean-Noel Barrot amelaani kwa matamshi makali leo Jumanne uamuzi wa Israel wa kutanua hujuma zake za kijeshi kwenye ukanda wa Gaza, ikiulenga mara hii mji wa Deir al-Balah. Mwana diplomasia huyo amekiambia kituo kimoja cha redio nchini Ufaransa kuwa hali ya kibinadamu kwenye ukanda wa Gaza inafedhehesha na ameitaja kuwa kashfa kubwa kwa Israel na jumuiya ya kimataifa. Amesema hakuna sababu yoyote hivi sasa inayoweza kuhalalisha mashambulizi ya Israel kwenye ukanda wa Gaza na amelaani vikali matendo yanayofanywa na jeshi la nchi hiyo yanayolazimisha mamia kwa maelfu ya Wapalestina kuishi maisha ya dhiki na balaa. Siku chache zilizopita, Israel ilitangaza kutanua operesheni zake za kijeshi kwenye mji wa Deir al-Balah ambao ndio pekee haujashuhudia mashambulizi makali ya nchi hiyo tangu vita vilipoanza zaidi ya miezi 21 iliyopita. Watawala mjini Tel Aviv wamesema wanashuku kundi la Hamas linawashikilia mateka wengi wa Israel kwenye mji huo. Wamedai operesheni yao ya ardhini kwenye mji huo inanuia kuongeza mbinyo kwa kundi la Hamas liwaachie huru mateka na liweke chini silaha. Hata hivyo, mashambulizi hayo yamesababisha ukosoaji mkubwa wa kimataifa, ikiwa ni pamoja na kutoka kwenye mataifa yanayozingatiwa kuwa washirika wakubwa wa Israel. Hii leo mwanadiplomasia mwingine wa nchi ya Ulaya ameionya Israel kuwa itakabiliwa na vikwazo zaidi iwapo haitakubali kusitisha mapigano kwenye ukanda wa Gaza. Waziri wa mambo ya nchi za nje wa Uingereza David Lammy amesema amefadhaishwa na kukasirishwa na matendo ya Israel kwenye ukanda wa Gaza. Ameukosoa mfumo wa usambazaji misaada ya kiutu unaosimamiwa na Israel akiutaja kuwa usio na utu, huku akisema matendo ya Israel yanaipaka tope nchi hiyo mbele ya macho ya ulimwengu.
I firmly believe
Ninaamini kwa dhati kabisa kwamba matendo ya serikali ya Israel yanaichafulia jina Israel kwa kiwango kisichosemeka mbele ya ulimwengu na kuuweka rehani usalama wa Israel kwa muda mrefu unaokuja. Benjamin Netanyahu ni lazima awasikilize watu wa Israel ambao asilimia 82 wanataka usitishaji mapigano, na hata familia za mateka zinaamini hilo ndio nafasi nzuri zaidi ya kuwarejesha nyumbani wapendwa wao.
to bring their loved ones home.
Matamshi hayo ya Lammy na Barrot yanafuatia barua ya wazi iliyochapishwa jana Jumatatu na kutiwa saini na mawaziri wa mambo ya kigeni wa nchi 24, nyingi zikiwa za Ulaya, kulaani matendo ya Israel kwenye ukanda wa Gaza. Licha ya ukosoaji wote huo, Israel imeendelea kuushambulia mji wa Deir al-Balah, na leo alfajiri wingu zito la moshi lilionekana kwenye anga ya mji huo baada ya jeshi la Israel kuvurumisha makombora. Shirika la afya la Umoja wa Mataifa WHO limesema vituo vyake kadhaa vimeshambuliwa kwenye mji huo, na mkuu wa shirika hilo Tedros Ghebreyesus amelaani hujuma hizo. Amesema wanajeshi wa Israel walivamia vituo vya WHO na kuwalazimisha wanawake na watoto waondoke kwa miguu kuelekea mji mwingine jirani wa Al-Mawasi. Ameongeza kuwa wafanyakazi wanaume wa shirika hilo na familia zao walifungwa pingu na kuvuliwa nguo karibu ya kuwa uchi na kuhojiwa kwa lazima na kupekuliwa chini ya mtutu wa bunduki, na hadi sasa bado wanashikiliwa.